Upepo wa bahari umenijia, nikaona nyota ya kanda ya mashariki. Kuishi visiwani mama, kuna utamu wake. Unguja, Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu we. Siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, nitembeze sehemu zote hadi mwisho. Kuishi visiwani mama, kuna utamu wake. Unguja, Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu we. Marashi ya Pemba, Zanzibar, Unguja.
Mimi Bongozozo nimekaribishwa nyumbani kwa rafiki yangu Mohamed hapa Pandeni, wilaya ya Wete, Pemba. Nimekaribishwa kwenye chakula, yani sisi tuko tunahangaika sana kupata samaki kwenye migahawa, kwa sababu kwenye migahawa unapata kuku na wale unapata wale nyama. Nilikuwa na hamu sana na chakula cha samaki. Hapa inaitwa nini?
Samaki kole kole.
Kole kole. Samaki kole kole, kuna pweza, ngisi, bamia, ndizi nimezoea kutoka Moshi na muhogo.
Ngisi.
Nashukuru sana Mohamed kunikaribisha hapa nyumbani kwako kijijini. Karibuni chakula, mimi Bongozozo fujoisiyoumiza.
Ah, okay.
Nilikuwa na hamu ya samaki. Kumbe ngisi ukiikanga ina sura nzuri zaidi, lakini ukichemsha ndio tamu zaidi. Muhogo wanapika na nazi. Yaani mimi nimekula muhogo lakini sijawahi kula muhogo mtamu kama huu. Ahe, chakula chenu kitamu sana. Jamani, karibuni chakula cha Kipemba. Kuna kitu fulani kutembea kijijini, yani unasikia roho inatulia kabisa yani. Na kila sehemu watu wanakusalimia na wanakupa ofa ya matunda, tena matunda ya ajabu ajabu ambayo hata mimi sijawahi kuona. Si matunda yana jina gani? Matunda gani?
Balungi.
Belugi. Belugi. Mimi sijawahi kusikia belugi.
Hapa jamaa wanakuja kutoka huko wakiondoka wamechukua. Mmoja kuna jamaa bara hapa wala kuna kitengana kule kwa
Kororani. Yes.
Asante. Asante sana. Matunda ya Pemba.
Sila hii. Ya, wala hii tu.
Kama mnataka kupata matunda matamu sana kama balungi, uje basi Pemba kijijini.
Masikia, Daudi ni kama wewe, mmelingana kwa kimo na umri. Yeye mcheshi, mchangamfu, mtii, mwenye heshima. Daudi daima hufuata ile kanuni ya afya isemayo lala mapema uamke mapema. Alfajiri anapoamka hufuatana na babake kwenda msikitini. Ilipokuwa hapiti akicheza kufika msikitini mapema. Anaporudi msikitini huamsha ndugu zake Ali na Fatma. Kuelekea wapi? Skuli.
Kijijini, maisha ya kijijini hivi. Hawa ndio wacheza mpira. Hutaki kuwepo? Una sura nzito hao.
Baba.
Alfajiri upepo wa bahari Visiwani mama, kuna utamu wake. Unguja, Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu we.
Ndio maisha ya kijijini.
Ndio, kijijini raha tupu.
Ehe. Raha tupu kweli, matunda matamu, stori nyingi.
Kabisa.
Usishike pembeni na usiweke kidole mbele, nishaona ulivyofanya hivi.
Karibu Pemba.